Nitume, nitume Bwana nitume, shambani mwako nitume, kazini mwako nitume, nami nitakwenda nitume.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Hili ndilo neno la Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, tunahitaji kibali chako kuelewa neno lako. Kwa hiyo tuma Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu sasa, atufundishe, atuonye, atuimarishe kupitia neno hili, ili katika maisha yetu ya ufuasi tuitambue neema iliyomwagwa kwa wingi katikati yetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mstari mkuu wa somo ambalo nimelisoma kwenu ni ule mstari wa 28, ule mstari wa 28 unaosema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Haya ni maneno ya malaika Gabrieli kama mlivyosikia. Alitumwa kwenda huko Galilaya. Neno la Mungu alituambia alitumwa kutokea wapi, lakini linatuambia alitumwa kwenda wapi. Kokote alikotokea hatujali, lakini akatumwa kwenda katika eneo la Galilaya, katika kijiji kimoja kinachoitwa Nazareti. Alipoingia nyumbani akasema maneno haya niliyoyasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Anamwambia huyu binti aliyeitwa Mariamu akiwa bado katika hali ya ubikira, ndiye aliyekuja kuwa mama yake mzazi wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo neno kuu ambalo baadaye limerudiwa katika mstari wa 30, neno kuu ni hili linalosema neema, au kwa kinyambo chetu tungesemaje? Ekisha. Neema, Waingereza wanasema grace, Wanyambo wanasema ekisha, Wanyankole wanasema mbabazi. Kwa hiyo hayo yote ni jina moja: grace, kisha, neema, mbabazi. Kwa hiyo anapoingia nyumbani kwa huyu binti anasema salamu uliyepewa neema, uliyepewa neema. Kwa hiyo neno neema au ekisha linapata maana kubwa tangu hapa, yaani bikira huyo Mariamu kupata mimba ni neema. Kwani mabikira wao wanapata mimba eh? Mabikira wao hawapati mimba, si ndio? Eh? Sasa bikira kupata mimba ni nini? Ni neema, kwa sababu hata wasio mabikira wanatafuta mimba zinakosa, si eti eh? Zinakosa. Sasa bikira kupata mimba ni neema. Mwanamke kumzaa Mungu, saraba ndibona chonga kuzala Mungu eh? Kumzaa Mungu ni nini hiyo? Ni neema. Mungu kufanyika mwili, kuacha utukufu wake akashuka Akafanyika mwili kupitia tumbo la Bikira Mariamu. Ni nini hiyo? Ni neema. Mkombozi Masihi kuja kwetu ni neema. Kwa hiyo maana zote nne, bikira kupata mimba, mwanamke kumzaa Mungu, Mungu kufanyika mwili, mkombozi kuja kwetu, yote hii ni neema. Ni neema kwa sababu gani? Sitaki kuamini kwamba katika mila na desturi za Wayahudi wakati ule, huyu ndiye alikuwa binti bikira peke yake katika ulimwengu, lakini akachaguliwa huyu Bikira Mariamu. Si haki yake, kwa sababu walikuwepo wengine, lakini Mungu akamwona huyu bikira hakustahili, haikuwa stahili yake, akapata neema, akapata kitu asichostahili, kubeba uhai wa Mungu wetu ndani ya tumbo lake miezi 9. Mwanamke huyu si haki yake, ni upendeleo. Mungu amemwona katika wengi. Kufanyika mwili ni upendeleo. Angeweza kufanyika kitu kingine, kwani kiumbe alikuwa ni mwanadamu peke yake. Mungu angeweza kufanyika kiumbe mwingine, angeweza kufanyika mnyama mwingine, lakini akafanyika kuwa mwanadamu. Na Mungu huyu angeweza kutukomboa kwa njia nyingine. Ziko nyingi ambazo angeweza kutumia kutukomboa, lakini akachagua kufanyika mwili kuja kukaa katikati yetu. Hii yote pia ni neema. Neema, ndugu zangu wapendwa, ni tendo tunalofanyiwa pasipo kustahili kwetu. Hatuna uzuri utoshao, hatuna wema utoshao, hatuna usafi utoshao, hatuna stahili itoshayo sisi kutendewa haya tuliyotendewa. Lakini Mungu kaamua bila kushawishiwa na yeyote kutufanyia haya. Najua sisi Wanyambo tuna misemo yetu mingine. Unajua nakwambia kwetu kulwejuo wacha mgarura, kwa maana kwamba hakuna neema neema. Yaani unampa mtu ambaye amewahi kufanya nini? Kukupa. Lakini tendo tunaloliona hapa, tulimfanyia nini Mungu kustahili haya yote? Hakipo. Lakini Mungu kwa upendo wake na kwa sababu zake. Tena hapa nataka niseme, na labda nitofautiane na baadhi ya watu. Kuna watu wanafikiri wanaweza kumshawishi Mungu, labda kwa sauti zao, kwa ujuzi wao labda wa kuomba, kwa uvumilivu wao wa kufunga. Wanafikiri kwa njia hiyo wana njia fulani wanayoweza kumshawishi. Wanamgeuza Mungu anakuwa kama bagonza bagonza hivi, kwamba ukimwendea hivi anakunyima, lakini ukigeuza sauti anafanya nini? Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu wetu hayuko hivyo. Sio binadamu unayeweza kumgeuza geuza ukamfanyia hila na ujanja wa aina fulani fulani. Mungu wetu anabaki kuwa Mungu. Mapenzi yake yanatimizwa yeye anavyopenda mwenyewe, si kwa sababu unaweza kumshawishi. Hanunuliwi. Utampa shilingi ngapi? Utampa kitu gani ambacho hana? Kila kitu ni mali yake. Kwa hiyo neema ya Mungu tunayohubiriwa inapata asili yake hapo, kile tunachotendewa pasipo kustahili kwetu. Ukihisi unastahili, hiyo sio neema. Wanadamu tunapenda sana haki, si ndio? Kwa hiyo mara nyingi tunafikiri hata wokovu ni haki, ni haki yetu. Tunafikiri ni haki yetu, tunaanza kuhesabiana, yule anafaa, huyu afanye nini? Afai. Tuna vipimo vyetu vya kibinadamu, na tukishaingiza vipimo vyetu vya kibinadamu, neema ya Mungu haipo tena, haipo tena. Tunapata kwa kadiri ya haki eyakora niwarukulia atakuzeta rukujira tarukulia.
Kwenye wokovu hilo alifanya nini? Alipo. Hakuna anayestahili. Neno la Mungu linasema Mungu alitokea mbinguni huko kwenye Warumi, akatazama huku chini, alimuona hata mwenye haki mmoja. Anasemaje? Wote wamefanya nini? Wameoza, wamepotoka, hakuna hata mwenye haki mmoja. Lakini kwa kutuona kuturukweche ijaza. Ukituona tunavyotamba utafikiri sisi tunastahili kila.
Ni furaha na shukurani kufikia siku njema hii. Ni kwa mapenzi yake Mungu kutufikisha salama. Ni rehema na upendo wa Mungu kutupa siku moja zaidi, tutumie kutubu. Ni rehema na upendo wa Mungu kutupa siku moja zaidi, tutumie kutubu.
Wapendwa washarika wa mtaa wa Kajunguti, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninapenda kuwasalimuni nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa wale wasionifahamu na siamini kama wapo, mimi ninaitwa Mchungaji Tecxavier Biita kama mlivyosikia, na kwa wakati huu ninahudumu kama kiongozi wa idara ya diakonia katika dayosisi yetu. Awali ya yote, kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya mke wangu mpendwa Marenita, ambaye kama nilivyosema kwa tatizo la kiafya hakufika, lakini amemtuma mwakilishi wake kaka yake Bwana Chifu. Huyo ndiye atakayekwenda kumshuhudia yaliyofanyika mahali hapa na yanayoendelea kufanyika, na ninamshukuru kwa itikio lake. Lakini pia kwa niaba ya mtoto wetu Taraja, kwa pamoja tunawiwa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametutendea katika maisha yetu. Ninamshukuru sana tena Baba Askofu kwa kuridhia ombi langu la kuwa na ibada hii mahali hapa katika mtaa huu wa Kajunguti ambao ni mtaa wangu wa nyumbani, mtaa ninaozaliwa. Bwana asifiwe. Kuna wakati fulani kupitia uongozi wa mtaa huu na usharika huu nilitumiwa kadi wakiomba nichangie ujenzi wa kanisa hili, tena hata wakati nilipokuwa masomoni Ujerumani. Hapo ndipo nilipoijiwa na wazo la kuwa na ibada kama hii ambayo nitakuwa na mshukuru Mungu kwa matukio kadhaa. Nilipomaliza masomo kutoka nchini Ujerumani, ninakumbuka pia Baba Askofu alinijalia heshima ya kufika mahali hapa pamoja na familia yangu, tukatoa shukrani ndogo ya kuchangia ujenzi wa kanisa hili, ikiwa ni pamoja na viti vikubwa mnavyoviona hapa mbele. Tunaweza kumshukuru Mungu naye katika kuungana nami kwa siku hii ya leo na kwa ajili ya kuunga mkono jambo.
Lililoko mbele yetu la kuendeleza ujenzi wa kanisa hili kama shukurani yake na kwetu na kwa kuunga mkono, tumeleta mbuzi dume ambalo mkodomi wangu ambaye amemwakilisha mwenzi wangu amesema atatununulia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili yake pia ambaye amefikia mwisho wa awamu hii ya kumaliza elimu ya msingi.
Mchungaji Tecxavier ni barua, ni kitabu, kutegemea unataka kumwangaliaje. Mungu amenifundisha mambo mengi sana kupitia mchungaji Tecxavier. Tumekuwa pamoja. Naona msimuone hapa ni mzee, nafikiri namzidi mwaka mmoja tu hivi, mzee kweli. Kwa hiyo wakati mwingine huwa naona shida sana kumwita mdogo wangu, huwa nashindwa namna ya kumwita kwa jinsi tulivyokuwa pamoja katika maisha. Nimeitwa kuwa mchungaji nikiwa naye, baadaye na yeye akanifuata. Lakini zaidi sana historia yangu na mchungaji Tecxavier hatuwezi kuiandika bila kumkumbuka kamanda wetu mchungaji Tofi. Si mnamfahamu mchungaji Tofi ile? Huyo ndiye alikuwa kamanda wetu. Wito wetu aliukomaza kwa njia ya pekee sana. Katika utumishi huu wa mezani, faulu yote, lakini ukipungukiwa na mawili hutafika mbali katika utumishi huu. Nayo ni haya: la kwanza unyenyekevu, la pili utii.